Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miamala yetu hii ya maisha, nikaona nizungumze kidogo namna gani mtu anaweza akajitibu kupitia rangi anazoziona. Yaani rangi hizi unaweza ukapata tiba kupitia rangi unazoziona na maradhi yanayotusumbua. Na hapa nimechagua kuzungumza rangi mbili tu. Nitaanza na rangi moja, alafu katika klipu nyingine huko mbele siku zinazofuata nitaitaja rangi nyingine kutokana na umuhimu wake. Bila shaka wengi tunasumbuliwa na matatizo ya moyo, majeraha, vidonda, tatizo la kumbukumbu, kutokuhifadhi na kadhalika. Na tumehangaika sana kutafuta tiba ya matatizo haya ambayo yamekuwa yakituandama na kutugusa mara kwa mara. Tiba hii ni tiba adhimu sana, ni kuombe uishike mikono miwili. Baba ambaye una mwanao wa kike ama wa kiume, mama una watoto wamekuwa zero brain, uwezo wao wa kuhifadhi ni mdogo, ni matatizo. Pia kuna mtu ana kisukari, jeraha limekuwa haliponi jeraha kwa wakati, au jeraha limemng'ang'ania mtu, imekuwa shida. Wale wenye vidonda ndugu tunaita haviponi, wale ambao wana matatizo ya mioyo kupiga mara kwa mara, na haitokani na shetani, inatokana na matatizo ya moyo moja kwa moja, basi tunaweza tukatibu tatizo hili kupitia rangi ya sampuli moja miongoni mwa rangi ambazo zipo katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Bwana ameifanya rangi ya kijani na rangi ya bluu kuwa rangi nyingi sana duniani. Sehemu kubwa ya rangi ukitazama utagundua ni rangi ya kijani katika dunia. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya rangi ya kijani kuwa rangi nyingi kiasi hiki? Amefanya kuwa rangi ya kijani kuwa rangi nyingi na sehemu nyingi. Hata baharini utakwenda utakuta maji yamekuwa ya rangi ya kijani. Utakwenda katika misitu utakuta rangi ya kijani imeshamiri. Utakwenda katika mazingira ya kawaida ya maisha, wanadamu wamezungukwa na miti, mimea yenye rangi ya kijani. Hospitalini manesi huwa wanapofanya amalia, wanapofanya upasuaji pale wanatumia rangi ya kijani katika mavazi yao. Hii humsaidia sana kiumbe aliye hai jeraha lake kujifunga mapema, mtoto kuona ubongo una refresh kwa kuona rangi ya kijani mara kwa mara. Pia mtu ambaye ana msongo wa mawazo anaweza akatumia rangi ya kijani. Mwenye presha, huzuni, majonzi, mwenye matatizo ya kushtuka, mtu ambaye mapenzi kwake yamekuwa madogo kwa watu anaweza akatumia rangi ya kijani juu ya kujitibu tatizo lake. Na pia mtu ambaye ana uwezo wa kuitumia rangi ya kijani vizuri, tunaweza tukamtaja hata huyu mtu ambaye yeye amekuwa ana matatizo ya mara kwa mara ya migogoro na watu, sasa anataka ayaondoshe matatizo ya migogoro yake, matatizo ya kutopendana na watu, matatizo ya kukwazana na watu. Yeye kitu kidogo tu tayari amekushakwazika au wanamkwaza watu, anaweza akatumia rangi ya kijani kwa kujiondoshea matatizo haya. Sasa ataitumiaje? Ataitumiaje rangi ya kijani? Akakae porini tu ndio aponyeke na matatizo yake? Tunasema hivi, rangi ya kijani itamponya yeye kwa kuiona mara kwa mara. Hivyo anaweza akawa anatumia kuvaa mavazi ya rangi ya kijani ili kutibu tatizo lake, ama anaweza akawa anatazama watu ambao wamevaa mavazi ya kijani mara kwa mara, ama akakaa sehemu ambayo ina kijani kingi, majani ya miti, asubuhi akaamka akaenda kuitazama mimea. Hii inawasaidia sana hata wale watu ambao wana matatizo ya macho. Asubuhi atawahi sehemu ambapo pana uoto wa kijani, kisha atapikicha mikono yake mfano huu. Baada ya kufanya hivi, ataziba katika macho kwa mara ya kwanza, kisha atatoa, atarudia tena, ataweka kwa muda mrefu, alafu atatazama katika rangi ya kijani. Akitumia hapo kwa muda dakika zake 30 mpaka 20, inaweza ikamsaidia sana mtu huyo. Na mara nyingi sana kwenye rangi ya kijani kuna siri ndefu.
Wanapofanya upasuaji pale, wanapotumia rangi ya kijani, lengo lao wale ni akili yako irefresh na pia jeraha lako liwahi kupona. Kwa hivyo rangi ya kijani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Azza wa Jalla ameifanya kuwa rangi adhimu miongoni mwa rangi ambazo tunaweza tukazitumia na tukapata faida nyingi na faida kubwa sana. Kuona tu pia kunamfanya mtu akawa katika hali kadha wa kadha. Kwa mfano, mtu ambaye ataona rangi nyingi nyeusi, ni rahisi kupata ndoto za ajabu ajabu katika ndoto. Ni rahisi kupata ndoto za ajabu ajabu. Hayo ni maajabu ya rangi katika ndoto. Usisahau kushare video hii. Natamani sana kama video hii watu wengi wangeisambaza ili watu wengine pia wapate faida. Wangeshare watu video hii kwa nguvu kubwa ili watu wengine wapate faida hii. Hii ni maajabu makubwa sana ambayo tunaweza tukayapata katika rangi ya kijani. Kuna ndugu yetu mmoja yupo hapo nchini Sweden. Mara moja aliniambia, "Shekhe, siponi, kidonda changu kinasumbua sana." Nikamwambia kwa muda mwingi sana dumu ukiangalia rangi ya kijani. Unapokaa penda sehemu iwe yenye mandhari ya kijani kijani unapopata utulivu. Akadumu kwa muda wa miezi 3 tu. Kile kidonda kilimsumbua kwa muda mrefu, walishauri mpaka mguu ukatwe madaktari, lakini hii ilikuwa tiba iliyomnasua kutoka kwenye matatizo yake. Nikwambie tu wewe ambaye unatazama video hii ya kwamba tuwahurumie na watu wengine pamoja, tuwashauri na wao kutazama video hii kwa njia ya kushare pamoja, ili wao nao wapate faida itokanayo na rangi ya kijani na namna ambavyo inaweza ikawaondoshea matatizo ambayo wao yanawaandama. Barakallahu.